Sila. Wakawafunga mikono na miguu, lakini hawakufunga kinywa. Kinywa yao ilimwabudu Bwana na ikamuomba Bwana kwenye gereza. Wewe sasa unasema umefungwa na nani? Na kinywa chako kinaweza fikia Yesu. Maombi yako inaweza sikika.
Wakati uko na imani ni wakati umejengeka kwa neno. Unaona kwamba lilo neno kuna kitu itaumba isiyo ya kawaida.
Shika Yesu, beba Yesu, kula Yesu, tembea na Yesu, miujiza ikuandame. Fungua kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 7 na nitasoma Mwanzo 16 mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamkuta Hajiri karibu na chemichemi huko jangwani. Ilikuwa chemichemi ile iliyokuwa kando ya barabara iendayo Shuri. Niruke 13. Hagai akampa Bwana aliyemzungumzia jina hili, wewe ndiyo Mungu uonaye, kwa maana alisema, sasa nimemuona yeye anayeniona mimi. Ndio sababu kisima kile kikaitwa Beer-lahai-roi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka kusema ya kwamba Mungu ametuona. Haleluya. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba Mungu ametuona. Haleluya. Huu ni Hagai walipokosana na Sarai mkubwa wake, alitoroka akaenda katika nyika ya Shuri. Bwana asifiwe. Na katika jangwani huko hakuwa anajua Mungu anaona. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza sema Mungu anioni, lakini nataka nikuambie Mungu anaona. Haleluya. Akaona Hagai akitangatanga kwa jangwa la Shuri. Bwana asifiwe. Na ako na mimba ambayo amepepa, ambayo ni ya kijana ya Ibrahimu. Haleluya. Na ujue mbegu ya Ibrahimu pia haiwezi tangatanga. Haleluya. Kama wakati wake bado wa kubarikiwa hujafika, hii mbegu haiwezi tangatanga. Bwana asifiwe sana. Na Hagai akaonwa na Mungu. Wakati malaika anatumwa kwanza kwako, ni Mungu anakuaga kwanza amekuona. Bwana asifiwe sana. Ndio aamrishe jeshi likuje likushughulikie. Huyu ndiye Mungu aliona Danieli. Wakati Danieli alikuwa anapangiwa mabaya, Mungu akaona kwanza, naye akatuma malaika kwa wale simba, wakafunga vinywa vya simba. Ndio ninakuambia siku ya leo, kila mtu ako na malaika wake wa kumshughulikia. Bwana asifiwe sana. Na kabla malaika akuje, Mungu anakuanga kwanza ndiye anaona. Na ndio Hagai akaonwa katika jangwa la Shuri. Haleluya. Katika jangwa la Shuri, mwanamke Hajiri Hagai akaonekana akitangatanga. Na wakati alionekana na Mungu, Mungu anauliza, mbegu yangu, mbegu ambayo ya Ibrahimu inafanya nini kwa nyika? Inafanya nini jangwani? Bwana asifiwe sana. Walio mbegu ya Mungu hawatatangatanga kwa nyika, hawatatangatanga kwa nyika, watakuwa na Jehova. Haleluya. Mbegu ambayo imebarikiwa haiwezi tangatanga. Na Hajiri akaona ya kwamba sasa nimepata mimba. Haleluya. Na wakaanza kukosana na Sarai. Na akaona badala nikibizane na mkubwa wangu, wacha niondoke. Haleluya. Anaondoka na ajui anaondoka na Mungu. Bwana asifiwe. Anafikiria macho ya Mungu hata inakuanga na pasia, macho ya Mungu inaona. Ikaona Yona akienda Tarshishi, anatorokea Mungu. Hauwezi torokea Mungu. Macho ya Mungu yanaonanga hata mahali kwenye giza, Jehova anaonanga. Hata kwenye mtu haoni, Yesu anaonanga. Na ndiona akikuona, akiona unapitia, anasema malaika wangu tembea, tembea sasa uguse huyo mtu. Haleluya. Huyu ndiye Mungu aliona Waisraeli wakifinyiliwa na Farao, akatuma malaika ambaye ni Musa aende awatoe utumwani. Ndio nakwambia msaada wako yuko. Wacha kulia na mahangaiko, wacha kuona uko peke yako. Jehova atatumana kwako, na akitumana kwako, your life will never be the same again.
Oh yes. Hallelujah.
You will never be the same again.
I will
Haleluya.
Yes.
Hagai anatoroka, anaenda nyikani.
Ndio.
Huyu alikuwa ni Mumisri, hatujui wamekaa miaka mingapi kwa Sarai, lakini bado Mungu alikuwa anaona. Mungu anakuona hata kama umeitwa mtumwa, bado Mungu anakuona. Hata kama umeshikwa ukawekwa Babiloni, hata uko Babeli, Jehova yuko. Akina Shadrach, Meshach na Abednego wakashikwa umateka, wakawekwa Babeli, lakini hata wakiwa Babeli, napenda Mungu maana alikuwa anawaona.
Oh yes.
Mungu anaona.
Anaona.
Bwana asifiwe sana. Hata wakati umefinyiliwa bado Mungu anaona. Hata wakati unalia bado Mungu anaona. Niko na habari yako mama leo ya kwamba Jehova amekuona katika shida unazopitia, katika hali unaona ni ngumu, Jehova amekuona.
Anione leo.
Aha.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na ndio nakuambia kila mtu ako na malaika wake. Hakuna mtu wa Mungu hana jeshi la kumshughulikia. Jehova ni kwanza anaona. Akishakuona anasema malaika, wewe kama hiyo ni vita kimbia, pigania mwenye haki. Kama ni baraka anasema Gabrieli kimbia, peleka baraka. Hakuna na malaika wake. Ndio ninakuambia ya kwamba wewe Mungu amekuona.
Yes. Anione leo.
Amekuona.
Ameniona.
Ehe. Kuanzia leo usiseme uonekanangi. Macho ya Mungu yanaona. Haleluya. Wakati Hagai ako kwenye nyika anatangatanga na mimba ya Ibrahimu. Bwana asifiwe. Hapa hakuna ate Hagai ni mtumwa. Kenye amepepa ndio inaangaliwa. Kenye imepepa ndani yako, kama ni Yesu ako ndani yako ndiye ataangaliwa, ndio malaika aje. Kenye imepepa ndani yako ndio Jehova ataangalia na atatuma jeshi lake. Akaangalia uaminifu wa Danieli, akaangalia uaminifu wa kina Shadraka, akaangalia kina Paulo Sila, akaangalia Peter gerezani, akasema malaika wangu enda kwa gereza. Mwanga ikaangaza gereza wakati wa Peter, na Peter akatoka ndani. Ndio anakuambia Mungu amekuona. Aliyeona Peter gerezani amekuona wewe.
Oh yes. Hallelujah.
Aha.
Amen.
Mungu amekuona.
Yes.
Macho ya watu yakikuona haitakusaidia. Macho ya watu ikikuangalia haitakupeleka mbali, lakini kuna macho ikikuangalia tena iwe ni macho ya huruma, lazima utapanda, lazima utakwezwa, kwa sababu sio wewe, ni malaika anakushughulikia.
Ndio. Hallelujah.
Wachanga kutembea na uoga. Unasema hata hapa Mungu anione. Anaona, aliambia Hagai, nimekuona wewe. Haleluya.
Amen.
Na hapo nikaambia mama, wewe umebarikiwa. Mimba yako imebeba watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Hata kama walikuita mtumwa, waambie Kenya nimebeba ni Yesu wa Nazareti, na mimi sio mtumwa, maana mbegu iko ndani yako itatoa matunda ya kubarikiwa, itatoa matunda ya kuinuliwa. Ndio nakutangazia leo, hata kama wamekuweka wapi, aliyewekwa kwa kisima cha Bethesda, wakati Yesu alienda karamuni akasikia hapana, kuna mtu amekaa kwenye birika, akaenda kwa kisima cha Bethesda. Ndio nakuambia Mungu amekuona. Ni kusema Yesu akiwa kwenye karamu katika ulimwengu wa rohoni, akaona mtu kwa kisima cha Bethesda, akasema siwezi kukula mpaka nitembee kwa kisima. Wakati alifika kwa kisima, akamwambia yule mtu, chukua godoro yako enda. Mungu akikuona maisha yako yanabadilishwa
Kabisa. Kabisa.
Haha.
Amen.
Akikuona.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaonanga hapa kama hizi, lakini macho ya Mungu yanaona pale. Wakati watu wanatangaza huko Kenya, Mungu anatangaza huko huku kwa muda, huko hapa kwa muda. Wakati watu wanatangaza ya kwamba hautafika mbali, macho ya Mungu yanapokuangalia yanasema hii ni taifa limebarikiwa, hii ni taifa la kupanuka na si taifa la kufinyiliwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hagai anafikiria ako peke yake.
Kumbe hayuko peke yake.
Wakati mwingine unapitianga, unaona ni kama Mungu hayuko, ni kama Mungu haoni, mpaka unamuuliza Mungu yuko? Wewe Mungu uliendanga wapi? Nakwambia Mungu yuko, na uanga anaona, na hakuna siku analala wala anasinzia. Macho yake yako wazi kwa sababu ya wenye haki.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Ndio maana unaona unapigwa vita, unashinda vita. Si wewe unaoga unashinda vita, ni komanda wa vita aliye juu, anawachanga kikosi chake cha vita, kikianguka chini kinapigana vita. Unabaki umeshangaa, unasema wameangushwa maelfu upande huu na maelfu upande huu. Unabaki useme huyo ndiye Bwana anayefanya maji kwenye jangwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Ambia moyo wako, Mungu ameniona leo. Nimeishi katika giza, nimeishi kulemewa, nimeishi kushindwa, lakini Mungu anasema aliona Hagai kwenye nyika la Shuri, akamwambia Hagai, nimekuona.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yesu amekuona.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuona. Wacha kuomba kama unaomba ati omba ukijua ninayemuomba ananiona, ninayeinulia macho.
Ndio. Ananiona.
Daudi akasema, nani nitainulia macho? Akasema nikiinua milimani siwezi pata msaada, nainua macho yangu kwa Bwana.
Oh yes. Kule msaada watoka.
Oh.
Amen.
Hallelujah. Hata wakati Daudi anakimbizwa na Sauli, Bwana asifiwe, haepi mikuki ya Sauli kwa sababu anajua anahepeshwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Kuna malaika anatembea na Daudi, anamwambia, anarusha, inama.
Ndio. Yeah.
Haleluya. Na ndio huyo aliuliza Mungu, hawa watu watanikujia Keila?
Amen. Ndio.
Mungu akamwambia watakukujia. Alimwambia kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona Daudi, walikuwa wanaongea na Daudi.
Ndio. Oh yes.
Tena kwambia Jehova amekuona.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwani anaongea na Daudi kwa nini? Haleluya.
Amen.
Akamwambia watakukujia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kusema anamuona, anamumonita, kote anakimbia, anaonwa.
Anamuona. Oh yes.
Bwana asifiwe. Wakati watu wanasema enda jangwani, hauendi peke yako. Kuna mtu anako na monita yako, ana monita nyayo zako, anaangalia unaenda wapi, anaenda anakuangalia, anakutazama mahali pa juu, anasema mwanangu, wewe hautapotea, wewe hautapotea, lakini utaishi.
Yeah. Yes. Utaishi.
Hey.
Hey.
Yesu amekuona.
Amen.
Wacha watu wasikuone, lakini wacha Yesu akuone.
Yeah. Oh yes.
Wanadamu wasikuone, lakini Jehova akuone.
Ndio. Oh yes.
Umwambie Bwana, nataka ni unione, maana ukiniona hii hali yangu mashida zitayeyuka.
Oh yes.
Ukiniona Bwana, mambo kwangu itakuwa sawa sawa.
Ni kweli Bwana, ni kweli Bwana.
Wacha kukaga strategy ya watu wakuone. Watu watakupita, watu watasema hawakujui, lakini kuna mtu ako na kitu anakuangalilia kwa mbali.
Ndio. Aha. Ako na amani.
Bwana asifiwe. Anakuangalia, anakuangalia, unapenya wapi? Hapo kuna nyoka haitakuuma, hapo kuna nge haitakudhuru, maana wewe ni mwana wangu.
Amen.
Anafunga jicho, anasema mwanangu, kwa nini unalia na kuona?
Nakuona. Nakuona.
Ameniona, ameniona, ameniona.
Ameniona. Anione leo. Anione leo. Anione leo. Ai, anione leo.
Haleluya.
Amen.
Wacha Yesu akuone.
Ndio.
Mume wako asikuone, mke wako asikuone, watoto wako wasikuone, lakini Yesu akuone.
Aha. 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 Anione.
Akikuona kila kitu itabadilika.
Ni kweli itabadilika, itabadilika, kilio itafika mwisho. Oh yes.
Amen.
Danieli si ameonwa?
Ameonwa.
Anaona wakimpangia njama, anawaangalia, Manake Danieli ako na walinzi, anaomba mara tatu kwa siku. Hakuna siku Danieli hakuwa anaomba. So alikuwa na jeshi lake. Sasa hata wanampangia jama, Mungu anaona tu.
Hawajui ako kwa rada ya Mungu.
Haha.
Ako kwa rada ya Mungu.
Haha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa anaangalia, mwenye haki hawezi potea. Hivyo ndivyo napenda wanaotembea na Yesu hawawezi kupotea.
Ndio. Oh yes.
Akawaambia kina Peter, nifuateni niwafanye wavuvi wa watu, na maisha ya kina Peter ikabadilishwa.
Aha. Yes. Oh yes. Kabadilika. Kabadilika.
Yesu akikuona mambo yanabadilika.
Ndio. Yes.
Wakapanga njama kuweka Peter ndani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hawakuwa wanajua aliyesema Peter ni mwamba ati anaona.
Ndio.
Hauwezi wekwa juu ukose kuwa na mtu wa kukuangalia.
Ndio.
Jehova anakuangaliaga, maana we ni mbegu yake.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Anaangaliaga mbegu zake.
Ne.
Alimwambia Ibrahimu, toka nje, angalia juu, wazao wako watakuwa wengi kama hizi nyota. Ishmaeli atakufaje jangwani? Na ni mbegu imebarikiwa.
Hawezi.
Ameniona Yesu.
Hawezi.
Hey.
Amen.
Mama anatetewa kwa sababu ya mbegu yenye amebeba ndani yake.
Ndio. Oh yes.
Amwambia malaika akamwambia, uko na mimba na utazaa mtoto wa kijana na ataitwa Ishmaeli.
Ndio. Yes.
Sasa unaona ni mipango ya Mungu.
Ndio.
Hey.
Amen.
Amepatiwa mpaka jina.
Ndio.
Huyu hataitwa Isaka, huyu ni wa Ishmaeli kwa sababu amepatikana nje.
Aha.
Lakini hata kama ni nje, bado atabarikiwa.
Ndio. Oh yes.
Hata kama ulizaliwa nje ya ndoa na wakakukataa, wewe umebarikiwa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua kuna watu walizaliwa nje ya ndoa, wanaambiwa hauna urithi hapa, wachana na wao.
Ndio. Yes.
Mungu amekuona.
Ndio.
Haukuzaliwa tu, ulizaliwa kwa kusudi na unaishi kwa kusudi.
Yes. Yes.
Yes.
Manake kama ungezaliwa kwa kusudi, mimba yako ingetoka.
Ndio. Yes.
Ndio.
Kama unaishi leo, basi Mungu ako na kusudi na
Yes. Amen.
Oh yes.
cha kuangalia kushindwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Peter gerezani ametulia, wanangoja kumumaliza, lakini mbegu ya Mungu haiwezi malizwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Malaika akatumwa.
Yes.
Ndio.
Sikia, malaika akatumwa.
Yes.
Malaika anaongea na Hagai, malaika ametumwa gerezani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia Peter, amka.
Yes.
Hey!
Yes.
Amen.
Malaika atumwe kwako leo, anene jambo kuu maishani mwako.
Amen.
Ndio.
Malaika akamwambia mama, hii mimba umebeba ni ya kijana na ataitwa Ishmaeli.
Ndio. Yes.
Anene na maisha yako. Malaika akuje kwako na asikuje akae, anene jambo jipya.
Ndio.
Amen.
Jipya.
Yes.
Jipya.
Hey.
Manake wakati ameenda kwa Hagai, amenena jambo jipya.
Amen.
Hakumwambia Hagai venye atashindwa. Hakumwambia Hagai wewe ulikubali kulalaje na Ibrahimu. Hapana. Waliangalia mbegu.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaona mbegu. Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, anashindwa hii mbegu inaenda wapi? Hii mbegu nimebariki inaenda wapi?
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nakuambia ya kwamba kuna tumaini hata wakati mti unapokatwa itachipuka tena na itatoa miti mingi ambayo iko na utukufu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Eh.
Amekuona.
Amen.
Yes.
Mwambie Mungu, mimi watu wasinione, unione.
Ndio.
Maana akikuona ataandika check.
Unione leo.
Akikuona atakuinua yeye tu,
Ndio.
Ndio.
sio watu.
Amen.
Amen.
Watu watakupeleka mahali, lakini Mungu akikuona tu, nasema malaika shuka kwa upesi ushughulikie huyo mtu,
Yes. Ndio.
Yes.
maana ni mbegu yangu.
Oh yes.
Tulio mbegu ya Mungu hatutanyauka.
Ndio.
Hata tuende kwenye jangwa gani, hiyo jangwa itamiminiwa maji na tutachipuka.
Hatutanyauka. Ndio. Yes. Ndio.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wacha kutarajia ati oh watu wanione. Oh nitakana strategy. Nikuja kwa kanisa nimerarukiwa ndio mshirika nione anibaie nguo. Haleluya.
Amen.
Atakununulia moja na kesho utanunuliwa na nani? Ambia Bwana nione, maana ukiniona kwenye hakuna njia kutakuwa na njia.
Yeah. Ndio.
Amen.
Hey, Waisraeli wanalia Misri, wamefinyiliwa na Farao, lakini ni mbegu ya Mungu.
Hallelujah. Ndio. Yes.
Aha.
Amen.
Wamewekwa huko. Farao aliyekuwa anajua Yusufu amelala. Yusufu amelala lakini Mungu hajakufa.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Marafiki wanakujua
Ndio.
wenye hata unapitia mashida, lakini watakupa tu maji kidogo tu, mkate kidogo tu, ndio kesho uwaitishe.
Ndio.
Lakini Mungu akikuona
Ndio.
Yes.
Amen.
watakuwa wanauliza ana surviving aje,
Yes.
Ni kweli.
anaishingi aje?
Yes.
Waambie akiniona barabara inakuwa tambarare.
Yes.
Ndio. Hey.
Mashimo anajaza.
Oh yes.
Anafunika yote.
Ndio neno inasema wanaomtumainia Mwenyezi Mungu
Ndio. Ni kama mlima wa Sayuni.
Ndio.
wamebarikiwa.
Amen.
Akikuona milima anaangusha chini,
Yes.
Kweli.
unapita juu.
Amen.
Oh yes.
Wanauliza alipita aje? Imekuwaje?
Amepita.
Mwambie ameniona.
Ni Yesu.
Amen.
Ameniona.
Ameona shida zangu.
Oh yes.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kilio chako hakitasikika na watu, kinasikika na mbingu.
Ndio. Aha.
Na mbingu ikisikia inaangalia,
Ndio.
Oh yes.
inatuma msaada.
Oh yes.
Amen.
Waisraeli wakafinyiliwa, wakalia. Wanapigwa viboko, wanafanya kazi ngumu.
Ndio.
Akawaona.
Yes.
Oh yes.
Sio Farao aliwaona,
Yes.
Ndio.
Yusufu alishakufa. Aha. Mwenye angewatetea hayuko, mwenye wa kukusaidia hayuko, wa kukutetea hayuko,
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio.
lakini Mungu amekuona.
Oh yes.
Yes.
Mungu amekuona.
Yes.
Wacha kuona kuangaliwa na watu, kusaidiwa na watu.
Ndio. Yes.
Ambia Baba, nataka unione, nataka unione Yesu, maana ukiniona
Yes. Ndio.
Yes.
kila kitu itakuwa sawa sawa
Sawa, sawa.
Amen.
na hautashindwa.
Hautashindwa.
Utakuwa unanena na hali yako, unasema, maana unajua ukishajua Mungu anakuona, unaongea na hali yako,
Ndio.
Ndio.
unasema hii vita nitashinda,
Ndio.
Oh yes.
kwa sababu unajua aliye juu anakuona.
Anakuona.
Amen.
Amen. Amen.
Ukistep anakuona.
Ni kweli.
Yes.
Wakipanga jambo ya kukumaliza, maana Mungu anakuona,
Ananiona.
Ndio.
anawaambia tokeni, anapita, anawafunga macho.
Oh yes. Ndio.
Haya.
Ay, ay, ay.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia wacha kuogopa, tembea kwa ujasiri, nena na hali yako, asema mimi ninajua Jehova ananiona, natembea kwa ujasiri, maana aliye ndani yangu amenijua.
Amina. Aha. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Amenijua.
Amen.
Na hali yangu
Na kuna mtu anazianga mtu mazuri kama Mungu?
hakuna.
Hakuna. Kila sana kuwazi, ukiamuka ako na wewe, anasema umeamuka, nimepanga hivi na hivi na hivi lile kwako, na linakuwa.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Aha. Wewe ukiona kesho unakaa njaa, kesho ilishapangwa na Mungu.
Ndio.
Oh yes.
Biblia inasema usijali ya kesho penye utakula na utavaa ni sisi wa Kristo wajinga.
Na utavaa kesho.
Unaanza kupanga kesho. Kesho sijui itakuwaje. Umeanza unajua ukisha sema kesho utashindwa, umeshanena unabii ya kushindwa.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe sema sijui itakuwaje.
Yes.
Kenye najua unasema nisiwe na shida juu ya kesho,
Tashughulikia.
Ndio.
utashughulika. Na kama ndege wa angani wanakula na wanakunywa na walimi, na mimi ni mbegu yako,
Itashughulika.
Ndio.
lazima maisha yawe sawa.
Amen.
Oh yes. Ai, ai.
Wacha kutabiri kushindwa, sijui itakuwaje.
Ndio.
Gharama ya maisha imepanda kupanda, imepanda kwa wale hawamjui Mungu, Lakini kwa wale wanajua Jehova anawaona, wanasemanga hata upandishe vitu, hata petroli ipande, hata iwe Kenya inaenda namna gani, mimi niko na Mungu, ako juu ya yote, ako juu ya mataifa, ameniona.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ameniona.
Mimi waambia watu sikae kwa kikao mkidiscuss itakuwaje? Ndio. Mimi hata sijui. Hii time hata mtoto wangu akimaliza kusoma ni Mungu tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unajua Mungu anakuona,
Ndio.
unanena na unasema Mungu, najua unaona watoto wangu. Ninajua tuko jangwa. Na hii ni Ashuri.
Ndio.
Hakuna maji.
Yes.
Ni nyoka tu. Ni mchanga tu na ni moto.
Ndio.
Lakini hata hapa unaniona.
Oh yes.
Wacha kusema sijui ati oh nitakufa. Wamesema nitakufa, hii ugonjwa haina tiba. Kama uko na Mungu sema Jehova nione.
Yes. Nione leo.
Atume neno.
Yes.
Upone. Hey. Wacha kunena kushindwa. Sema mimi sitashindwa maana Mungu ananiona.
Yes.
Na akikuona anatuma malaika. Wanakusaidia, wanakushika mikono, wanasema hapa hakuna njia, lakini itakuwa kwa sababu ninakuona.
Ndio.
Waisraeli wamefika kwa bahari ya Shamu, wanalia Musa umekuja kutua hapa. Hata Misri kulikuwa na makaburi. Wanasahau aliyewatoa kwa Farao, hata hapa anaweza kuwa.
Ndio. Oh yes.
Walisahau wanaonwa.
Wanaonwa.
Waisraeli walisahau Mungu anawaona. Kama amesikia kilio chao, ni kusema aliwaona.
Ni kweli.
Sasa wamefika kwa bahari, wanalia. Si wajue we mwenye aliona atatuona.
Ndio.
We Musa, tufanye namna gani? Unataka tufanye aje? Tugoje. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuona maadui unaanza kutetemeka. Oh, tunaelekea kushindwa, tunaelekea kulemewa. Sema mimi najua Mungu ananiona.
Ndio. Oh yes.
Na kama amekuona, hawezi kukuona kwa mateso akuache kwa mateso.
Ndio.
Hawezi kukuona kwa kilio akuache kwa kilio.
Ndio.
Hakuna.
Hakuna.
Unless uwe vuguvugu.
Yes.
Aha.
Amen.
Lakini kama uko kwa njia zake, anakuona tu.
Oh yes.
Huyu ni mtu wangu hawezi potea. Huyu ni mwana wangu hawezi potea.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe sasa unapotea aje na Mungu anakuona? Na ukienda kutoka nje anakuambia rudi, safari bado.
Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha kuongozwa na watu.
Ndio.
Watu wanakuambia tunashindwa, hatutaweza mara hii. Lakini anayejua mbingu inaniona, anasemanga nitaweza, nitashinda hii, maana sio mimi nashinda, ni Mungu ananishindania.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Yehoshafati akaambiwa vita sio vyako, wewe simama imara tu.
Oh yes.
Alipatiwa kazi ya kusimama imara, hakuna kitu kingine, na asiogope.
Mara. Amen.
Joshua akaambiwa uwe shujaa na uwe hodari.
Ndio.
Ni kusema atakutana na vitu za kumvunja moyo, za kumkatisha tamaa, za kuona kushindwa. Na kila mara naambiwa kumbuka, nilikwambia uwe shujaa na hodari na usiogope.
Na hodari. Usiogope.
Hai. Kwa nini ameambiwa hivyo? Uko duniani vita vitakuwa, mambo itakuwa, lakini kwa sababu Mungu anakuona hautashindwa.
Ndio. Oh yes.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hautashindwa, si anakuona. Kwani neno inasema halali na azinzi.
Nasinzia.
Kwa nini asinzizie? Maana anaweza zinzia ushindwe. Sasa anakuanga macho kwa wenye haki.
Kwa rada.
Ako kwa Daudi, ako kwa Jeftha, ako kwa kila mtu mwenye haki, ana monitor.
Kwa Gideon. Oh yes.
Sema huyu vita inamlemea, tuma malaika wa Mikaeli. Unapata ametumwa kwa sababu yako.
Ndio.
Maana Mungu ndiye anaona kwanza, ndiye anaachilia.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaona Danieli anaenda kufinyiliwa na hao watu, akagojea tu amweke kwa simba.
Yes.
Malaika alifanya nini? Akatumwa akafunga vinywa vya simba.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Hawakukumula Danieli. Wewe umesikia ati alikuliwa? Hakukuliwa. Because Mungu alikuwa anaitwa na Danieli. Mungu aliyekuwa analiliwa na Danieli Na hangeacha Danieli, macho yake ilikuwa ina monitor Danieli.
Oh yes.
Nasema leo Mungu awe na wewe, na akikuwa na wewe akuone na aone hali yako, aone kilio chako, aone mateso yako, aone kufinyiliwa kwako, aone kukataliwa kwako, aseme jambo juu ya maisha yako.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. In the name of Jesus.
Alivyoambia Hagai, umebeba mimba na utazaa mtoto wa kijana ataitwa Ishmaeli.
Ndio. Ndio.
Oh yes.
Akuje anene nguvu mpya ndani ya maisha yako.
Ndio.
Akuje aseme wewe umebeba taifa.
Yes. Yes, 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 yes.
Watu wakisema umerogwa, Jehova anasema umebeba taifa,
Amen.
Umebarikiwa.
umebarikiwa, umeinuliwa, wewe sio wa kawaida.
Umebarikiwa. Yes. Ndio. Oh yes.
Wataka kujitabiria kushindwa, unaonaga tu wewe ni wa kawaida. Kama umeokoka na unamjua Yesu, sema mimi hata kwenye jangwa nitapasua tu, kwa sababu anayeniongoza ni Simba kabila wa Yuda, na hakuna siku ameshindwa.
Ndio. Ananiona. Ananiona.
Akiwa mbele yangu agurume, milima inayeyuka, mashimo anafunika, mimi napita.
Yes. Jesus. Oh my God, my Savior.
Hey.
Hey, nione leo. Jesus.
Mungu akikuona,
Ndio.
mimi nataka mtu asikuone, Mungu akuone.
Nione leo.
Maana akikuona atatuma jeshi itakushughulikia.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Hivyo tu. Kenya unahitaji, jeshi litakuja.
Yes.
Haijalishi unaona hiyo kitu iko mbele yako, unaona siwezi. Ni kweli wewe huwezi, wewe ni mwanadamu, lakini mwenye anakuona anasema wewe ni mshindi.
Yes.
Amen.
Yes.
Anasema wewe si wa kufinyiliwa, wewe ni wa kusonga.
Yes.
Amen.
Siwe sana.
Amen.
Akikuona amekuona.
Ndio.
Amen.
Wewe unasema akuoni aje? Na ameona Yusufu. Wanamweka kwa shimo, wanampangia kumuua. Mungu anaona.
Ndio.
Manake mbegu amepanda kwa Yusufu lazima itatoa mazao.
Amen.
Ndio nakwambia Mungu anakuona.
Amen.
Anatembea na Yusufu na Waishmaeli wamembeba
Ndio.
mpaka Misri.
Misri.
Misri kunasemekana ni kwa miungu, kunasemekana si mahali kuzuri, lakini wacha nikwambie, hata upelekwe katikati ya miungu na wewe unajua Mungu wako, Mungu wako atainuliwa na miungu ingine itainama.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes.
Wakati wa Danieli, wakati walijua Mungu wa Danieli ako na nguvu, waliinama, Mungu wa Danieli akabaki amesimama.
Ndio. Akainuliwa. Yes.
Amen.
Wachana na mipango anakupangia.
Ndio.
Sema mimi Baba ameniona na anafanya njia pasipo na njia.
Ndio. Pasipo njia.
Wacha kuona kuwa hapa, ona ukiwa huko.
Ndio.
Kama Yusufu ako kwa wenyewe na alisurvive na akapatiwa madaraka.
Ndio.
Wewe unasema utasurvive kwenye nyika, utasurvive maana mwenye nyika anakuona, mwenye jangwa la Shuri anakuona.
Utasurvive. Oh yes.
Amen.
Hey.
Amen.
Hagai wakati alionwa, hey, akashangaa, kumbe anafikiria ako solo, yani ako peke yake.
Ndio. Kumbe anaona.
Hayuko peke yake. Wakati unapitia makali na machungu, unaonanga niko peke yangu, mimi nashindwa, mimi nalemewa.
Hauko peke yako.
Wacha nikwambie, katika hiyo hali ndio jeshi linakuanga na wewe, linakupiga guard.
Oh yes.
Ndio.
Wewe unaona unashindwa, lakini ile jeshi imekugadi ni kubwa. Elisha akaambia Gehazi, funguliwa macho uone ile jeshi iko upande wetu.
Ndio. Ndio.
Elisha anaogopa, maana anajua Jehova anamuona na hakuna jeshi la giza linaweza muweka chini.
Ndio.
Ndio.
Oh yes. Ai. What?
Alikuwa anajua, Elisha anajua. Sasa Gehazi anatetemeka kwa sababu nini? Hana Mungu. Aliye na Mungu anasema, wacha upuuzi, funguliwa macho.
Ona.
Wacha upuuzi. Watu wamekataa kukushika mikono. Angalia wale wanakushikilia katika ulimwengu wa rohoni.
Ndio.
Ni wengi kuliko wale unaona.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, nimeitwa na Mungu. Hakuna kitu inaendelea kwangu. Oh, mimi ni mchungaji. Una shida ukilia, nitafanya nini? Utafanya kwa sababu hujaitwa na watu. Aliyekuona akakufanya mchungaji ndiye atafanya kisima kwenye nyika.
Ndio.
Oh yes.
Amen.
Itakuwa.
Maana si wewe.
Yes.
Kuna mtu amekwambia ninakuona.
Ndio. Oh yes.
Kwa nini unalia? Kwa nini uko kwenye nyika? Kwa nini unasumbuka?
Ndio.
Na mbegu yako sio ya hapa, ni ya taifa.
Oh yes.
Yaani ule mtoto wa kawaida mama nani? Mama Ishmaeli, Hagai, kumbe mwenye ako ndani ni taifa.
Oh yes.
Ndio mimi naambianga watu, na naambianga watu wasichana, ukipata mimba usitoe. Hata kama umepata tu imekuja, zaa. You never know kama ndiye taifa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Zaa. Haleluya.
Amen.
Huwezi kujua kama ndiye taifa wa kesho. Nani alikuwa anajua Hagai juu ni mjakazi ati amebeba taifa? Hakuna.
Hakuna.
Lakini Mungu akamwambia ni taifa. Amebarikiwa. Atarandaranda huku. Bwana asifiwe.
Amen.
Na atabarikiwa. Na akaambiwa visoma neno vizuri. Atabarikiwa.
Oh yes.
Haya. Wewe unasema ni wale wanabarikiwa sio sisi. Sasa umepatiana baraka zako kwa watu. Chukua, sema mimi ndio nimebarikiwa na nimebeba taifa.
Mimi nimebarikiwa. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hagai wakati alimaliza kuongea akasema haya, kumbe wewe ni Mungu unayeniona.
Kumbe Mungu unayeniona. Yes.
Unajua watu walikuwa wakitendewa na Mungu amafanyiwe kitu, wanapatia Mungu majina. In fact nimejua majina mingi si ati Mungu alijipatia, ni watu walikuwa wanampatia.
Ndio.
Maana nikitendewa nasema ati nimepiganiwa vita, nasema wewe ni Jehovah Sabaoth, the Lord of armies.
Oh yes.
Si Biblia inasema Mungu ni Mungu. God. But hizi zingine zote majina, majina yote mazuri. Yaani ukipona unasema you are Jehovah, my healer, Jehovah Rapha.
Ra. Ra.
Amen.
Yaani hizi majina za Biblia ni watu walikuja nazo kulingana na vile Mungu alikuwa anatembea na wao. Sisi hatujafika viwango, tumetembea na Mungu, tumefanyiwa na Mungu mpaka tunamuita majina, tunakope majina za watu, lakini hatujafika viwango tumwambie Bwana, hili ndilo jina nimekupatia, maana uliniona kwenye nyika.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Hagai akasema, kumbe wewe ni BRI.
Roy. Amen.
Yaani Mungu unayeniona.
Unayeniona.
Na iko kwa Biblia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kusema nini? Ukitendewa na Mungu, patia yeye jina ambalo utakuwa unasema na hapa
Yes. Yes.
Unamtambua nani?
nilipo Jehova ni Ebenezer.
Ebenezeri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapa tumefika ni Mungu pamoja Emmanuel.
Nasi.
Yes.
Bwana asifiwe. Yaani watu walikuwa wanatendewa, wanabadilika jina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sijui wewe baraka zako zitakuja aje, utamuita Mungu wako nani? Hagai akasema wewe ni BRI, Mungu unayeniona.
Yes.
Yes.
Mungu amekuona.
Yes.
Mungu atakutendea.
Ndio.
Wacha watu wasikuone, wacha Mungu akuone.
Yes.
Oh yes.
Nataka Mungu aone mtu siku ya leo.
Ndio.
Atume jeshi lake lifanye mambo yenye itashangaza wengi.
Yes. Yes. Oh yes.
Ifanye mambo ambayo itafanya wengine waseme ni uchawi ama si uchawi.
Yes.
Juu watu wakitendewa wanaonanga tu uchawi.
Wanaonanga tu uchawi. Amen.
Ndio maana hatuwezi patia Mungu majina because tunaweka Mungu kuwa weak. Wacha tuinue Mungu wetu juu.
Ndio.
Tumwambie Bwana, umeinuliwa kuliko nyoka wa shaba.
Ndio.
Yes.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Oh yes.
Wewe unastahili kuabudiwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yes. Wacha watu waongee nyuma yako.
Yes.
Wacha watu waongee mabaya, lakini songa mbele. Sema Mungu umeniona.
Ndio.
Nataka Mungu amuone mtu.
Yes.
Nataka watu wasikuone.
Ndio.
Lakini Mungu akikuona, watu watakuona.
Ndio. Oh yes.
Mungu akikuona, watu watakushughulikia.
Amen.
Mungu akikuona, malaika watatumwa.
Ndio.
Nataka mtu afunge macho yake niombe.
Yes.
Nimwambie Mungu, ona mtu siku ya leo.
Ndio.
Kuna mtu amekuwa akitibiwa na madaktari, lakini madaktari wakasema sasa hii pelekeni nyumbani, haiwezekani.
Haoni macho ya watu yanaona kushindwa kwa mtu huyu, lakini Mungu anasema ninakuona. Hata wakati unafika kama Lazaro, bado nakuona.
Yes. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, wewe umejaa huruma na rehema.
Yes. Yes.
Wewe unaitwa Ebenezeri, unaitwa Mungu Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Yes.
Baba, tunasema ni wewe unaona. Ukaona Hagai katika nyika ya Shuri akitangatanga na mimba yake, ukamwambia amebeba taifa, ukamwambia mtoto wake amebarikiwa. Nasema Mungu, acha ukaone mtu leo, ukaseme maneno juu ya maisha yake, ukawacha umebadilisha maisha yake. Ona kilio cha huyo mtu Jehova, ona mateso ya huyo mtu Rabi, ona magonjwa na mapepo inayozunguka huyo mtu kila kuchao. Wacha Bwana majeshi ukaweza kuonekana juu yao. Tembelea maisha yao Bwana, ulivyotembea katika mfalme sasa, ukapata mtu amekaa miaka 38, ukamwambia chukua godoro enda. Jehova, ona mtu leo, mwambie shida ziyeyuke, sema na hali yake Bwana, sema na matatizo ya moyo wake, katika jina lako Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yesu, wewe unastahili.
Ndio Bwana.
Unastahili Yesu.
Hakuna jambo linakushinda Bwana.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ukituona Yesu mambo sawa.
Yes.
Hagai hakuna mtu angemuona kwa jangwa la Shuri, lakini Mungu ulimuona.
Ndio Bwana.
Amen.
Oh yes.
Sante maana unatuona.
Asante Yesu.
Ndio Bwana.
Sante maana umeona kanisa lako.
Asante Yesu.
Oh yes.
Sante maana umeona watumishi wako.
Asante Yesu.
Ndio Bwana.
Asante maana utatenda mambo makubwa Yesu.
Ndio Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Wewe ndio Biharahai,
Bwana.
Oh yes.
wewe ndiye Biharahai,
Ndio.
Ndio Bwana.
Mungu anayeona.
Yes.
Asante maana umetuona,
Asante
Ndio.
na siku ya leo itakuwa mzuri kwetu, wakati wote utakuwa mzuri kwetu.
Yesu. Ndio.
Huu mwaka huu tutamaliza salama, tutaona miaka mingi, tutahubiri Injili Bwana, watu waokoke na wakujue Yesu, maana umetuona Yesu.
Yes. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Asante maana macho yako yametuangalia na huruma zako zimetushukia.
Ndio Bwana.
Ndio.
Asante Bwana maana utatenda, na ni
Ndio.
Asante Bwana.
katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini.
Amen.
Amen.
Siniombe na mtu anataka kusema nataka Yesu anione, na Yesu hawezi kukuona kama hujamtambua.
Yes.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako,
Bwana Yesu,
Nimekuja mbele zako.
mimi ni mwenye dhambi Bwana.
Dhambi.
Vuta jina langu kitabuni cha hukumu, ukaiandike kwa kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha
Niandike kwenye
Baba, nimekukubali na nimeokoka.
nimekubali na
Amen and amen and amen. Najua Mungu ako na wewe na atakuwa na wewe na amekuona. Biashara yako ameiona, watoto wako amewaona, familia yako ameiona.
Amen.
Waliotabiri kuisha kwako, waambie Yesu ameniona, Yesu amenitazama na huruma na atatenda kitendo. Mungu abariki sana na watende mema. Karibu mchungaji.
God bless you so much. Na Mungu awatende mema. Sasa nataka tutoe sadaka. Tutoe sadaka zetu, tushike kazi ya Mungu iweze kuendelea. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. Kutoa matoleo yako. Nataka niombee matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Zaka na sadaka na dhabihu zinapotolewa kwa ajili ya kazi yako, inua watoto wako, wabariki na watendee mambo makubwa, na wanaoyatarajia watendee, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Natumai umebarikiwa. Mungu awatende mema na wajalie neema ya kumuona wakati mnapotoa kwa ajili ya kazi yake. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele Car Wash. Basi ukifika town, mji wa Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash. Ukifika Car Wash, mbele yako hatua kama mita 500 utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu Branch. Sunday tuko na ibada moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri. Tunapatikana siku ya Tuesday and Wednesday asubuhi saa 1 mpaka mwendo wa saa 2:30 saa 3. Tutembelee na tutakuwa wa baraka kwako na utakuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika pia mitandao za kijamii. Tuko YouTube, tuko Facebook, tuko TikTok, tuko Instagram kama Pastor Ken 011. Mchungaji Loise, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, kando na kuwa mchungaji na mshauri wa wanandoa.
Na hata vijana. Akona program ina run every Friday usiku saa 4 usiku mpaka saa 5. Anaongea juu ya ndoa, anaongea, anasaidia vijana, anasaidia watoto. So ukitaka kumfuata yeye, yuko YouTube, yuko Facebook na pia yuko TikTok kama Loise Ken. Mfuate na utabarikiwa. God bless you so much na Mungu awatende mema.